Umezungumza kitu kizuri sana kuhusu wazazi kutowapa watoto wao kile ambacho wanataka, lakini nafikiri ni kwa sababu system kama ambavyo umesema kwamba mzazi anaona like ni kuache iweje.
Yes. Yeah.
Wazazi wengi wamekomalia watoto wao wakae darasani, wakati sometimes hata hiyo kazi akiipata ambayo imemweka darasani muda mrefu inakuwa haimpi furaha. Mwisho wa siku unakuwa na taifa au watu ambao hawana furaha.
Yes.
Nataka tuachane na hiyo kidogo. Nataka tuzungumzie wewe kama na career yako. Ni lini ulijua unaweza kutengeneza biti ambayo Malo ataingiza sauti na itakuwa wimbo? Lini ulijua? Na ilikuwa ni gani? Kwa sababu hiyo ndo ambayo imekufanya uwe MarcoChali ambaye mimi na wewe tunajuana. Ni kwa sababu ya kitu ambacho ulikitengeneza. Hiyo huo ndo uchawi wako. Ukiachana na kwamba wewe ni mtu mzuri, mashoto, unajua kila kitu, kuogelea, sijui kufanya nini, kufanya nini, yani vitu vyote unajua. Lakini nataka kujua ile siku ambayo ulijua kwamba bwana, I can do this and this and this and then de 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 de, nalia, ebu ingiza hapa.
Hiyo ilikuwa ni kwanza, ilikuwa ni mwaka 2000. Mwaka 2000 kuna kule tuliko, mimi nilikuwa nakaa nani Ukonga kule. Kwa hiyo mara nyingi tukitoka shule unakuta unatoka zoezini, unatoka shuleni labda unapitia zoezini kidogo kwenye basket kule uwanja wa jeshini kule 603, kama unaelekea airport. Kuna uwanja wa basket kule. Sasa mara nyingi huwa tunapita pale majumba sita ile, njia panda Segerea ile, tunapita kwa mguu au tunakimbia tunaelekea mazoezini. Sasa kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Aswile. Yeye alikuwa na internet cafe pale njia panda Segerea. Sasa nikamkuta siku moja ana program moja inaitwa Fruity Loops. FL ilikuwa ni 1.2 ile. Iko mule kwenye kompyuta yake, kwenye moja ya kompyuta zake zile. Akaniambia maana akaniambia ile program anatengeneza, yani inatengeneza beat. Kucheki jamaa kuna vitu fulani anafanya nini nini nini. Ikawa ni kama ni kitu ambacho mimi ndio nilikuwa nakihitaji.
Ndio.
Unajua kwa sababu nishafanya sana hizo za manual, unachukua ka speaker ka radio kadogo, unapiga kutoka kwenye kinanda, muziki wa kwenye kinanda, labda unapiga drums za kwenye kinanda, unazirekodi kwenye ka speaker ka radio kadogo kale. Alafu ukirekodi mule unakuwa na radio nyingine. Kama nimepiga hii beat hapa kutoka kwenye kinanda kuja kwenye radio kurekodi, sawa? Nikishamaliza natoa ile tape, naweka kwenye radio nyingine. Nakuwa nasikiza tena, lakini na rekodi hapa hapa, naweka tape nyingine. Sawa? Alafu naongeza chombo kingine. Kwa hiyo inaingia drums kwenye hii na kile chombo ninachofanya addition na kiongeza kwenye hii. Nikimaliza natoa tena hii tape naweka kwenye huku. Sawa, naichukua hii tape na record.
Ni kama unapika kiufupi.
Yes, yani hizo sasa hizo process wamekuja kuzifanya kwenye haya ma software.
Ndio.
Kwamba unaweza ukaweka beat ukafanya nini ukafanya nini kila kitu. Sawa. Kwa hiyo nikaanza sasa kuwa nikitoka nani shule nikipitia mazoezini pale nini nikirudi narudi pale usiku jamaa akishafunga na uzuri alikuwa nani kwa sababu situmii internet.
Anakuachia.
Bana sikiza wewe fanya mambo yako. Nikitoka pale asubuhi macho mekundu. Sijui umenielewa zile.
Yeah. Na inabidi uende shule tena.
Kwa wakati naanza sasa kutumia hiyo kompyuta hizo kwenda rudi nenda rudi nenda rudi, nikaanza kutumia hiyo kompyuta ndio nikawa ni sasa hapo sasa nikaona kwanza siku ya kwanza nilitengeneza beat ya jamaa anaitwa Red Scout ambapo alikuwemo na Saluti. Hiyo ngoma alirekodi na Saluti pia.
Ndio.
Nilitengeneza mimi hiyo beat. Nikaona sasa hiki ndio kitu ambacho mimi nakihitaji. Lakini sikuwa na kompyuta, sikuwa na nini.
Okay.
Sijui umenielewa. Alafu ikaenda ikaonekana kwanza sionekani nyumbani mara nyingi. Kumbe niko kwa huyo jamaa natengeneza beat, nazichukua nachoma kwenye CD. Kwanza tu kuchoma kwenye CD ilikuwa yani unashangaa yani beat yangu kwenye CD. Unajua unashangaa yani kitu ambacho umekitengeneza alafu kiko kwenye CD una play. Unaona, nikachukua vyombo vya kanisani naenda nafunga nyumbani pale naanza kusikiliza nini ni hivyo. Kwa hiyo then watu wengine wakawa wanazisikiliza zile beat ikawa hivyo. Lakini siku ya kwanza nimejua kwamba hapa kuna kitu ni hiyo siku ambayo jamani nilimkuta yuko kwenye kompyuta kuna FL Studio.